Praise the Lord.
Najua nilitanguliza mwanzo kusema kwamba
I know I start firstly to say,
tuwatii wazee.
let us respect our leaders.
Unajua huwa sie tunakuwa na kitu cha kusema kudharau, ule ni mjomba,
You know, we have something to like to take someone like that one is cutting day.
ule ananyoaga pale. Lakini nataka nikuambie kitu kimoja
I want to tell you something that is front.
chenye kiko karibu sana. Unajua wakati Kabila aliingia kwenye kiti alikuwa na miaka mingapi?
When Joseph Kabila had been the president,
18, 29. Unafikiria pale pakuwa watu wakubwa pale,
you think that there was no older people there?
na walikuwa wanamheshimia.
They were respecting.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndio kwamba hii neno
Even this word,
unapasha ulisikilize.
you need to hear it.
Bwana Yesu asifiwe. Tu kama hukusikia neno,
If you didn't hear the word,
yaani inaonekana wewe uko mwa wale watu wenyewe yenye Biblia inasema kwa ule mstari wa 5.
it seems that
Bwana Yesu asifiwe. Unasema kwamba waraka wa kwanza wa Petro, watiini wazee.
respect your elders.
Sasa usifikiri kama ni wale wazee wa mandevu.
Don't think it's all those older people who have a shave, a big shave.
Bwana Yesu asifiwe. Wale wazee wenye wako na maivi
Those who have a white hair.
ndio najua utafikiria. Bwana Yesu asifiwe.
Yeah.
Yaani ni kutii lile neno lililotoka. Bwana Yesu asifiwe.
Is to respect that the word that is coming.
Na ukishasikia neno ndio unamaanisha kama ulisikia.
If you hear the word,
Bwana Yesu asifiwe.
it means that you hear it.
Lakini kama hukutii neno, yaani hukusikia lile neno, yaani uko na kiburi.
If you didn't respect the word, that means you didn't hear the word.
Bwana Yesu asifiwe.
That means you have a pride in you.
Inamaanisha kwa haya maneno yote kama hukusikia,
All this word, if you didn't hear it,
yaani ujijue kama uko na kiburi.
you must know that you have pride in you.
Na pale chini tena wanasema Mungu huwapiga wenye kiburi.
And then deeply the Bible says that God beats those who have a pride.
Na wewe ukijijua kama kusikia lile neno na unajua uko na kiburi, ujue Mungu atakupiga.
If you didn't hear it and you have a pride, you must know that God is going to beat you.
Ingine kesho tena unaweza kuuliza, okay, Mungu akwe kunipiga.
Ask yourself, if God come to beat me?
Yaani kwa ile akwe kupiga fimbo.
Wait for God to come to beat you.
Lakini nataka nikwambie pigo za Mungu ndio zile zenye unakuwa uko kazi, hakuna chenye unapata.
But I want to tell you the slap of God. There are those that when you are in the work, you don't get anything from the work.
Ndio ile majaribu yote yenye amesema ya magonjwa, ndio pigo za Mungu.
Those temptation of the sickness, that is a big slap of God.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama utakuwa na wewe tabia ya kuwa na kiburi,
If you have those kind of pride, do not respect the word of God.
kutoka kutii maneno ya Mungu, yaani uko unajitia nafasi pale kwenye utapigwa na fimbo za Mungu.
You must wait for the slap of God.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo naomba mpigie makofi tena mtumishi wetu. Na kweli Mungu atusaidia tutoe hiyo tabia ya kiburi.
God help us to take out that pride in us.
Kwa kweli tunasikia maneno mengi sana, tunayasikia sana, lakini tatizo hatuyatii.
We have more word. The problem is that we don't respect it.
Ndio tatizo yenye tuko nayo.
That is the problem that we have.
Na ndio maana tunapigwa fimbo na Mungu sana, kutokana hatutii maneno ya Mungu.
And that's why you've been sleeping by God, because you don't respect the word of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo inafika muda wetu wa kusikia matangazo. Acha tumkaribishe mtangazaji akuye kutusikilizisha matangazo.
Let us welcome Chuna to give us a notice.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu oye!
Oi.
Yesu oye!
Oi.
Wamama tupo? Sijawasikia.
Karibu.
Wamama